Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida, mimi naitwa The King OG ama Alex LK, na leo katika exclusive interview naishi na Bambiele au Kasko Boy Chawa. Inafahamika kabisa. Na ukiona matukio kama hii na sura kama hii inakupa kitu fulani ambacho unajiuliza kulikoni. Unasemaje babu?
Basi tunamshukuru Mungu kabisa kabisa wa afya kabisa kabisa.
Uko poa? Au sio? Kwanza hongera.
Asante sana kabisa.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Una furaha gani Kasko Boy kwa kuwa na tukio kama hili hapa?
Hii ni tukio kwanza la mwaka. Kwa maana hii tukio ambalo mimi kujifungua ni sasa ndio wanaume wawili.
Wewe kujifungua au mke wako?
Ya, mke wangu kujifungua. Ya, furaha imezidi.
Okay. Sawa sawa.
Sasa mke wangu kujifungua, yani ni furaha kubwa sana na isitoshe najiandaa kwa surprise kubwa sana.
Okay. Au sio?
Kwa maana kuna baadhi wengi wanatoka kwa mapikipiki, sasa mimi mke wangu anatoka kwa gari.
Au sio?
Gari hizi.
Gari tatu.
Ya kabisa ya.
Hiyo itakuwa ni ya mwaka. Gari za wapi hizo? Za shirika au?
Zitakuwa za shirika za DRC. Tunaona na DRC ya management ya watakuwepo.
Ndio. Au sio? Kwanza first of all tungetamani kujua labda mke wako kajifungua mtoto gani?
Mke wangu kajifungua mtoto mwanaume.
Au sio?
Ya.
Huyu ndo mtoto wangapi kwako?
Huyo mtoto ni wa, tuseme ni watatu, lakini mmoja ashakuwa marehemu na ni wa pili.
Au sio? Kwa mke wako huyo huyo au
Huyu kwa mke wangu huyu ni wa kwanza.
ni wa kwanza?
Ya.
Kwa hiyo Kasko Boy tayari alikuwa ashakuwa na mke mwingine.
Nilikuwa jimama kijimama.
Kijimama.
Ya, nilikuwa na enjoy sasa ya bahati mbaya, bahati nzuri nikapata mtoto kule, sasa hivi ni kijana.
Vishangazi. Au sio?
Ya.
Okay. Unajisikiaje kwanza mke wako kukuletea mtoto wa kike?
Mke wangu ameniletea mtoto mwanaume sio.
Mtoto wa kiume.
Yaani nimejisikia vizuri kwa maana mimi huwa sipendelei sana watoto wa kike. Kama ninaweza kuzaa watoto watano wa kiume, wale mmoja awe wa kike.
Okay. Au sio?
Ya, kwa maana akiwa wanaume watasema eti simba hao wananguruma hapo.
Au sio?
Sasa akiwa wa kike kesho ataolewa, anatunza familia nyingine na kuwa ile picha nzuri.
Au sio? Au sio?
Ya.
Kasko Boy amejipangaje kuhusiana na sherehe ambayo ipo hivi karibuni kuhusiana na soda na watu ambao watakuja kufuatilia, kwa sababu Kasko Boy ni superstar ambaye anajulikana kama super presenter.
Ya, ndugu yangu nimejipanga vizuri. Yaani Mungu atujalie kesho Jumapili watu wa media nawalika, wasanii watakuwepo, madansa watakuwepo na ma producer pia watakuwepo.
Okay. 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 Okay.
Inshallah Mungu akisaidia utakuwa vibe la hatari ambapo itakuwa funga mwaka kabisa.
Okay. Au sio? Tungetamani kujua, kwa maana turudi nyuma kidogo hapo, ulisema kwamba sherehe yako itakuwa kitofauti zaidi kwa kuwa watu wengi wanakuwa na mapikipiki na wengine wanakuwa na sherehe zingine tofauti, lakini kwa Kasko Boy itakuwa kwa gari, alafu gari tatu za shirika ya DRC.
Kwa gari. DRC. Yeah.
Kuna connection gani ya Kasko Boy pamoja na DRC?
DRC kwanza pale management pale mimi ni mtu wa kiongozi wa drama. Kiongozi wa drama ni maigizo kwenye upande wa uhamasishaji wa nani wa DRC.
Ndio. Jamii, okay.
Yeah, yani pale nina cheo pale. Sasa yaani kuchukua gari pale ili mtoe mke wangu ni kama rahisi sana kwa maana pale wakina super wakina admin huwa ni watu wangu wa karibu sana.
Au sio?
Yeah.
Endapo tukienda kufika kwenye sherehe afu tukaje kujikuta kwamba shemeji hakutoka na hizo gari, kwani kutakuwa kuna nini?
So unajua ni gari naomba ni ya shirika sio ya kwangu.
Okay.
Inawezekana zimepata kidogo pancha, aidha zimepata emergency zimeenda Kibondo, aidha Kasulu nikazikosa. Natumia pikipiki tu lakini nikitumia pikipiki 100 kabisa ya.
Au sio? Pikipiki mie.
Yeah.
Kasko Boy.
Kabisa nimejipanga vizuri.
Au sio? Labda Kasko Boy umejipanga vizuri, labda tungetamani kujua Kasko Boy amejipanga vizuri, labda ni yeye mwenyewe kwenye udhamini wake au tuseme kuna big sponsor ambao labda ameweka mkono.
Ndugu yangu tusidanganyane. Kwa sababu mimi ni chawa eti mdhamini yeye peke yangu hamna.
Okay.
Kuna watu watanidhamini wengi tu. Sijui kama ina ulazima kuwataja sana nini.
Yaani unaweza kuwataja kwa sababu ni watu ambao watafanya kitu kimoja ambacho masuperstar akifika kwenye sherehe hiyo wakivutiwa, wakiona kwamba kila kitu kimeenda vizuri, protocol imeenda vizuri kabisa, unakuta tuna appreciate.
Ya kwanza cha kwanza kuna bosi wangu wa BK TV beside Bili Mwanza.
Okay. Okay. Okay.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa ni president sasa hivi alikuwa manager ipo Marekani, yani Anzo Oji.
Okay.
Kuna jamaa alikuwa anaitwa bosi wa Kila Music, Brother Runi again.
Okay. Okay.
Yupo na baadhi wengi tu hapo pale ambao wataleta mchango wao.
Au sio?
Ya.
Au sio?
Yaani mchango sijakuwa nao lakini utaingia, yani itaingia kama yani itakuwa kama benki hivi.
Au sio?
Ya.
Lakini kwa kwako binafsi labda tuseme kwamba labda hata mabosi wakizingua wewe kama Kasko Boy, kwa kuwa mimba ikiwa tumboni kuna muda mwanaume ambaye anaigharamia ile mimba na muda fulani anakuwa na kipato fulani ambacho anawekeza. Labda tujue kwa Kasko Boy hata manager akizingua yeye kwa namna fulani itakuwaje, sherehe haitoingia mchanga?
Ndugu yangu, tusidanganyane. Sherehe za kambini sasa hivi zinafanyika kwenye 700,000, 800,000, 900,000.
Okay.
Kwa mimi 700,000 ndugu yangu, kwa sherehe peke yangu nitakuwa kama nadanganya uongo.
Okay.
Lakini hata uwezo wangu unaweza kuwa kwa 300,000, 250,000. Lakini sema 700,000, 800,000 za kwangu nitakuwa nadanganya.
Au sio?
Yaani management ikiyumba na mimi nayumba kabisa.
Au sio? Kwa hiyo management ikiyumba kwa Kasko Boy na Kasko Boy anayumba.
Bila shaka kabisa.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo management ikiyumba, sisi kule tunaenda kula nini?
Management ikiyumba pale italazimika nitoe taarifa. Jamani, kumetoka emergency.
Okay.
Bosi hawajatuma, kila mtu asambae. Usiku zinakwenda, kesho utaamka utakula tembele unalala.
Au sio? Au sio?
Yeah.
Lakini hicho chochote ambacho kitakuwepo kule tutakuja kusupport kama presenter mwenzetu, kwa kuwa wanakuambia kula vingi si kwamba umeshukuru, lakini kula vidogo ndo kwamba kumsupport mwenzako na kupata ile faraja ya kusema kwamba yes, hawa watu wamekuja kunisupport. Kusupport sio kwa hela tu. Hata ile siku kuja kumtoa shemeji.
Sasa nitakiwa kweli mnaweza kuja kunisupport kutoa shemeji yenu, lakini je, wanakuja kutoa watakula kitu gani? Lazima uchunguze hilo. Lazima nijiandae kwanza.
Okay.
Hawa jamaa ameniheshimisha, wamekuja kumwangalia shemeji yangu, shemeji yenu, na pia amemtoa.
Okay. Okay.
Lazima na mimi na utu.
Okay.
Lazima na mimi nijipange vizuri, je, wao jamaa watakula nini?
Okay.
Watakaaje?
Okay.
Watatumia kinywaji gani? Kwa maana kuna baadhi ya wale wanatumia ile mvinyo kidogo.
Ndio, okay.
Waangalie mvinyo wapate nini?
Okay.
Utakuta kuna watu wengine hawatumii mvinyo lakini soda, nani bwabwa wanatumia.
Okay.
Lazima uangalie mazingira kama hayo kabisa.
Au sio? Kuhusiana na mpangilio wa tunajua Kasko Boy ni superstar ambaye shemeji amejifungua mtoto wa kiume, amemletea mtoto wa kiume. Umejipangaje kuhusiana na masuperstar ambao wataenda kufanya All Stars kuhusiana na wimbo wa kumwimbia shemeji au mtoto wetu?
Wimbo, taratibu wa wimbo ulikuwepo. Kwa maana aliyetaka kudhamini wimbo sasa hivi bado kwenye simu, hata kwenye simu sijampata. Ni jamaa anaitwa Fide Frank.
Okay.
Yule jamaa yule, yani alikuwa pendekeza Nyago aimbe, P-Boy aimbe, alikuwa Dogo Richikero, alikuwa Uba, alikuwa Aratoni pamoja na nani na Wiz Gang.
Okay. Okay. Okay.
Lakini basi bahati mbaya hajapatikana kwenye simu kwa maana aliniahidi toka usiku Fidel Frank. Sasa naona hajapatikana. Na kama ikifika hata mida saa 12 hajapatikana inabidi tayumba kwa maana muda unaenda. Sasa hivi ni saa 6 hivi. Yaani inatakiwa akipatikana wasanii wapige simu wakutane kwa cheche pale waandae ngoma.
Okay. Labda ulikuwa ushawataarifu wasanii kabla au vipi?
Msanii basi sijamtaarifu tu ni Nyago. Lakini Chikero ana taarifa, Uba ana taarifa, Pibo ana taarifa, Aratoni ana taarifa kabisa.
Okay. Na kama hizo hela zikiwasili na Nyago ukaja akamwambia akakwambia kwamba umemwambia nyuma, wewe unafanyeje hapo?
Wataingia tu. Akizingua wengine wataingia kabisa ya.
Au sio? Kizungu wengine au sio?
Wengine wataingia studio ya.
Basi neno la mwisho la kushare na mashabiki ambao wanatufuatilia na mashabiki ambao wanafuatilia Ga Power.
Mashabiki wananifuatilia sasa hivi nawapenda sana. Mke wangu amejifungua mtoto wa kiume kwa jina anatoka anaitwa Jack, yani sina Jack.
Au sio?
Ya jina la kizungu hiyo.
Au sio?
Sasa mimi ni mzungu ya. Ya Jack na mashabiki wa Got Power TV nawapenda sana.
Okay. Okay.
Wazidi kufuatilia Got Power TV, yani inakuwa in forever kabisa.
Okay. Okay. Jack ilitoka kwa kaka au kwa babu?
Ni jina la babangu mzazi kabisa.
Babako mzazi. Kwa hiyo yeye Jack ni babako mzazi.
Yani Wafaransa wanasema Jacques, hata Kiingereza wanasema Jack.
Okay. Au sio?
Ya ndio hivyo.
Uingereza mwingi sana.
Asante sana ya.
Au sio? Yes, ndugu mtazamaji wa Ga Power TV Online, kama kawaida tulikuwa na Kasko Boy kwenye exclusive interview, na ifahamike kuwa Kasko Boy ana furaha kubwa sana ya kuletewa mtoto wa kiume na shemeji yetu. Kama kitu tumefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.